الشيخ عبد الله طيلة الأيام اللي كنا معاه ما شاء الله تبارك الرحمن، رجل ذو علم في التجويد وفي الفقه وفي جميع الأشياء، ما شاء الله تبارك الرحمن. صراحة عزاء لنا كبير أنه سيذهب، خصوصا أهل القرآن الذين يدرسون في كل يوم ثلوث سيفتقدونه كثيرا. ولكن أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يبارك له في رزقه، وأن يسهل له أمره، وأن نستودع الله دينه وأمانته وختيم أعماله. العبارات تنقضي وتتلاشى، ولكن نترك الكلام له حتى يسمعنا بعض ما عنده.
جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma la tu'akhidhni bima yaqulun waj'alni khayran mimma yadhunnun waghfir li ma la ya'lamun. Ndugu Waislamu, kwa hakika fursa kama hii alhamdulillah. Kwanza katika mji huu wa Saudi Arabia, nataka mjue kwamba mchanganyiko kama huu hakuna katika miji mingine isipokuwa Riyadh tu. Japokuwa Dammam hufanya darsa mara nyingine mara moja moja, lakini jumuiko kama huu wa kila wiki na mambo ambayo yafanyika ya umra, mara nyingine haji, kukusanya zaka, hayapatikani katika mji mwingine. Ni kweli au si kweli jamani? Naam. Kwa hivyo nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu sana sana kwa sisi kutuwafikia fursa kama hii na kuiata fursa kama hii, hakika ni masikitiko makubwa sana. Lakini waumini, sifa ya kuwa ni muumini ni kila jambo likitokea useme qadarallahu wa ma shaa faal, maanake huwezi kulitadaruk vingine, lishakuwa limekuwa. Na tukiamini kwamba siku moja ima tutaondoka hapa turudi makwetu, au tutaondoka hapa turudi akhira. Na Mwenyezi Mungu amekadiri kwamba turudi makwetu, lakini pia bado hatujafika katikati yake, haiwezekani, inaweza kutokea lolote. Kwa hivyo mimi na wasia mmoja kabla ya kuondoka, kwa ndugu zangu na kwa nafsi yangu, kwa mwanadamu, khuliqa al-insanu min ajal, mwanadamu ameumbwa katika pupa, anapupa sana kabisa mwanadamu, isipokuwa wenye kuamini. Na lazima ipatikane tofauti baina ya mumin na ghairu mumin. Ikiwa hakuna tofauti ya mumin na ghairu mumin, basi hakuna faida ya kuwa mumin. Na tofauti iko wapi? Tofauti iko katika nafsi ya mumin ndani yake, si nje yake. Nje yako na nje pengine ya ghairu mumin unaweza kuona ni ile ile, anavaa na wewe unavaa, anakula wewe unakula, analala wewe unalala vile vile, lakini katika moyo wako, hisia za ndani ya moyo wako, yule ambaye si mumin hana hisia zile. Ndio pale ukiona mtu amefikwa na mtihani, ukasikia mtu na ana mali, ana cheo, na ukasikia mtu amejipiga risasi au amejitia tanzi, wewe ukastaajabu, mtu yule kila kitu anacho katika ulimwengu, kitu gani chamfanya akajua? Ni kwa sababu ndani ya nafsi hakuna makini. Mumin hata awe nde yake ni dhaifu, lakini ndani ya moyo wake huwa kuna nguvu za imani, ile ndio inamfanya yeye asibabaike. Na hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, tabaraka alladhi bi yadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Mwenyezi Mungu asema ametukuka yule ambaye ufalme wote katika mikono yake, Na yeye ni muweza wa kila jambo. Alladhi, ambaye khalaqa almauta, ameumba kufa, wal hayata, na kuishi, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili apate kuwajaribu, au kwa lugha nyingine apate kuwaonda yupi katika nyinyi ana vitendo vizuri. Kwa hivyo haya maisha yetu ndugu zangu tunaishi ni maisha ya kutuma vitendo vizuri. Hiyo ndio rasilimali ambayo itakwenda kukufaa na ambayo itakufaa na itawafaa ambao itawata baada yako. Hili ndio lengo la kuumbwa sisi duniani, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kwa hivyo juhudi yako siku zote wewe ni uwe unafanya nini? Wakusanya mema, wala usidharau lolote katika wema. Hata ukaliona ni dogo vipi, kwa Mwenyezi Mungu hakuna dogo. Maadamu umemtii yeye, yeye atakulipa tu. Waman ya'mal mithqala dharra khairan yara. Dharra, mwenye kufanya wema, uzito wa dhara, kitu kidogo kabisa ambacho chapatikana katika maumbile, dharra, ambao wafasirina wengine wanasema ni atomic, ni atom. Kwa hivyo atomic weight, ukifanya wema ya atomic weight, sijui kama mtu anaweza kupima atomic weight, pengine ma scientist. Basi ule wema mdogo namna ile Mwenyezi Mungu atakulipa. Ilipokuwa watu walikuwa hawajajua kama kuna kitu kidogo kabisa katika ulimwengu, walikuwa wakifasiri tungu. Ukiwa wewe na wema wa uzani wa tungu, basi Mwenyezi Mungu atakulipa. Ndio akiwa na kitu kidogo, kumbe kuna vidogo zaidi ya vile, na vimegunuliwa vingine vidogo zaidi ya hiyo atom. Sasa Mwenyezi Mungu wema huo anayo mizani yake, atakwenda kukulipa. Kwa hivyo usidharau wema kabisa. Haya ni maisha ya kutuma mema, maisha ya kuepuka maovu. Mtu akufanya uovu, wewe uondoshe kwa wema. Imani hiyo. Mtu akufanya uovu uondoshe kwa wema. Idfa billati ahsan, idfa billati hiya ahsan sayyi'a, ule uovu uondoshe kwa lile jema. Tuweza ndugu zangu, hiyo ndio imani. Ikiwa waweza sema alhamdulillah na msujudie Mwenyezi Mungu, sijatushukuru kwamba wewe iko imani. Ikiwa waweza mtu amekufanya uovu ukamfanyia wema, maanake waweza kumfanyia mtu wema ambaye hakukufanyia wema au ambaye hakukufanyia uovu ukamfanyia wema. Tafahamiana nafikiri. Mtu ambaye hakufanyii wema unaweza kumfanyia wema, au hakufanyii uovu unamfanyia wema. Sio kama walipa mema. Kuna wengine watu mpaka afanyie wema ndio alipe, lakini huyu amefanyiwa uovu alipa mema. Sasa hizo ndio liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kwa hivyo tujitahidi na hii, haina umri, haina tabaka yote. Wema ni wema tu. Usiseme mimi maana bado ni mdogo, kwa hivyo wema wangu utafanya nini? Mimi hata sijafikia miaka ya kubali. Fanya wema. Ikiwa hutapata wewe, mzazi wako atapata. Na usione ukishakuwa mzee ukasema basi nguvu zangu ni kwa chache, jema hili siliwezi mimi, jema hili siliwezi. La, lile ambalo waliweza lifanye. Siku ya Kiyama insha Allah tutaona mizani ya hasanat ikiletwa mbele yetu, jambo ambalo lilikuwa wewe ulilipuuza kabisa duniani, Mwenyezi Mungu anakulipa kwa jambo lile. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuombeane Mungu twende salama na nyumba ya salama, na ikiwa mtapotea ndia, mtapita kule vitongojini kule, kuna mji mmoja waitwa kijiji kimoja cha Takangu, lakini usiseme Sheikh Abdalla. Ukisema Sheikh Abdalla pengine watakuwa hawanijui watu. Maana alhamdulillah.
الله يبارك فيك.
Huko maarufu mimi ni Abdalla Muhammad Awad, lakini maarufu zaidi ni Abdalla Badi Awadhi.
محمد بعد يا ولد.
Ukisema Abdalla Badi Awadhi basi kila mmoja ndio Abdalla Muhammad Awadh, wengine watatatizika kwa sababu kuna Muhammad Awadh pia mwingine. Kwa hiyo ukipotea ndia mbona cheka shaka,
Usitusahau na wewe pia na Sheikh Abdalla.
Maana kupotea ndia ni kwamba kukusudia wewe kuna mahali fulani, hebu mpite hapo bwana.
Na pale lazima ukusudie takaungo, maana ndia ni sio melodi.
Lakini ikiwa mkusudia naam. Na kuna wengine hapo tushawapa uraia.
Taletwa na Azo akujua vizuri nafikiri.
Azo mkoa sasa si kwa kujua vizuri.
Ah, basi takuja nayo.
Naam. Na wengine hapo tushawapa uraia. Kwa hivyo wenyewe wajijua inshallah. Kwa hiyo kwa haya machache ndugu zangu, tutamwomba Mwenyezi Mungu atusaidishie mazito
Amin.
na kila mmoja ampe atakalo insha Allah kwa kadri ya ilmu yake na uwezo wake.
Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Amin.
يا خير الرازقين ارزقنا رزقا حسنا وحياة طيبة، ونعوذ بك من معيشة ضنكا، ونعوذ بك من لباس الجوع والخوف، ونعوذ بك من أرذل العمر وسوء الكبر، ونسألك حسن الخاتمة عند الموت برحمتك يا أرحم الراحمين. يا خير حافظ احفظنا وأهل بيتنا من كل شر، من شر الشيطان، من شر ذي عين، من شر ذي حسد، ومن شر السحر والسحرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف يا لطيف. اللهم يسر أمورنا واستر عوراتنا وآمن روعاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وجميع عبادتنا، واغفر لنا تقصيرنا في عبادتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بدل سيئاتنا حسنات، اللهم بدل سيئاتنا حسنات، اللهم بدل سيئاتنا حسنات برحمتك يا أرحم الراحمين، إنك غفور رحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام.
Rahman Rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema yake kuwa tukuwe pamoja leo hapa kwa ajili ya shekhe wetu Abdalla ambao leo inshallah safari yake usiku. Sisi letu kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsalishie mambo yake huko inshallah, na sisi kusema na kweli ambao kila Jumanne huwa tukutana pamoja, tumshukuru zaidi, manake ile elimu yetu ya kusoma kidogo imejitengeneza. Yani ilikuwa kwako twasoma kweli, lakini kuna kwako makosa nyingi. Alhamdulillah akitusaidia yeye, na inshallah Mwenyezi Mungu amjalie katika mizani hasanat. Kama kawaida sisi Sheikh Abdalla tuna zawadi ndogo tu kupatia, ili inshallah kule pia utukumbuke, na ukifika kule salamu zetu nyingi kwa Sheikh Zaid, kwa Salim Awadh na kila ndugu zetu waliotangulia kina Omar Bakhresa, Muhammad Bakhresa na walioko kule inshallah.
إن شاء
Mwanzo ningeomba ndugu yetu Ahmed Baghazal aje ampatie Sheikh wetu zawadi yake.
الله خير. Zawadi yenu bwana yangu. Mimi naweza kuitoa zawadi jamaa? Sio hapa, naomba ruhusa.
Na vile vile tungeomba Yasir Saleh Damnan pia naye aje atoe zawadi yake. Jazakumullah khair. Shukran wa jazakumullah khair. Jamaa,
Jazakumullah khairan. Amin.
sasa jamaa tungeomba
Mbona toa zawadi ipi sasa?
tuketi pamoja, tunaasha, tutaasha pamoja.
Said Hadi hana? Said Hadi hana zawadi?
Said Hadi zawadi yake kontena nzima nikupatia yeye.
Hana zawadi?
Jazakumullah khair. Jamaa kidogo tutatabaruk, tuna chai na vitu vingine kidogo, tuketi pamoja hivi, tutaasha tuelekee inshallah. Jazakumullah khair. Jamaa tumekaa nini wawili wawili hapa, Malizo ya chai kama hiyo.
Sitaki zawadi, ila kwenye kusalia.
Faridi anipa bwana.
Oe, nampa kwenye video lakini.
Hatuko radhi.
Na hii pia.
Kwa
Nampa mimi.
Mabruk, mabruk. Sasa bwana, nafikiri sasa
Shekhe wetu bwana huyu.
Rashidi Bokoboko.
Wajua hizi taa haziwaki mpaka Bakari siku hiyo iwaja, ndio twaziona za waka.
Bila hii ni nzuri. Manake hii ya kihuni sio? Na shekhe wetu bwana, sio bwana. Yani
Wewe ondoka Modi bwana, je,
Wewe ni shield.
Eh, hata kushield that. Kaa hapa chini.
Haya.
Ndo bwana Sheikh Salim Salim bwana.
Alopoteza miwani nani?
Mimi.
Alopoteza miwani. Alopoteza miwani.
Mimi.
Ha? Sasa nyinyi ndio
Miwani ya nani? Na wewe hujui miwani yako weka wapi? Hati yako siku haina bei.
Modi. Huyo player wako huyo.
Mazoezi sio?
Kuna bonge la player iwaje lakini bado. Kwa upande huo, upande huo.
Yasir, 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 Yasir wa Saleh, Allah يخليك، روح هنا، روح هناك.
Yaani wewe mpaka ukiona Arsenal kule.
روح هناك وجيب لي أكيل محموري. يلا ياسر هناك هنا.
Bana nataka kuchafua. Wale wafanya nini bwana?
Safari hii Garura juu ya Kiarabu, Mungu akusikie.
Kwa kazi tu.
Garura juu ya Kiarabu, basi imekuwa watu wote hawajui Kiarabu. Yeye ndio mwenye shahada peponi.
Ukaa wapi wewe? Wewe ujitie katika
Nenda, nenda kule, nenda, peana, peana. Peana, peana. Maliza moja pia maliza. Peana, peana.
Maneno hapa baba.